Kwa majina naitwa Mjumbe Asumwisye Anyambelile Bambengile Lelile Mwakijole Mwakyusa. Mimi ni mjumbe wa shina namba 3 katika mtaa huu wa Taliani. Kwa hakika Mheshimiwa mwandishi wa habari, tuna changamoto kubwa sana inayokabili barabara hii. Barabara hii kipindi cha mvua, barabara hii inageuka kuwa mto. Inaleta madhara kwa watoto wengi. Watoto hapa wanapelekwa hospitali kwa sababu wengine wanaogelea kipindi cha mvua. Inaleta madhara kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara pia hawafanyi biashara kipindi cha mvua kwa sababu kipindi hiki cha barabara hii maji yanapokuwa mengi, mashimo yanapokuwa yamejitokeza, wengi wanakosa kufanya biashara. Kwa hiyo tunaharibu kipato cha wananchi kutokana na changamoto hii ya barabara. Kwa hiyo ninatoa ushauri kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wa miundombinu, kupitia kwa mkuu wa mkoa, kupitia kwa mkuu wa wilaya, kupitia kwa mkurugenzi na mstahiki meya, diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, waweze kutusaidia kwa hali na mali hii barabara iweze kutengenezeka. Ukianza kuanzia mwanzo kula barabara mpaka mwisho kuna mashimo ya kutosha. Barabara imekuwa nyembamba sana. Wananchi wameipunguza hii barabara kwa sababu ya hii kazia ya kupambana na changamoto ya maji. Kwa tunaomba viongozi kutoka central government waweze kuona hii changamoto tunayopitia wananchi. Kwa kifupi, ni changamoto kubwa sana inatukabili. Na mimi nataka niseme kitu kimoja kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye hili eneo la shina namba 3. Ninatoa rai kwa viongozi wote wa serikali ya mtaa. Mimi ni mjumbe wa shina, mimi ni mwenyekiti wa shina, mimi pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwenye mtaa wa Taliani. Ninampa siku 5 tu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yeye na baraza la watu wake 5 waje na mbinu na mikakati ambayo tutaiangalia wanafanyaje fanyaje kuhakikisha hii barabara inatengenezwa vizuri. Kati yao wasipotuletea mikakati inayoeleweka, nikiwa kama mwenyekiti wa shina, nikiwa kama mjumbe na nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwenye mtaa huu wa Taliani, nitaenda kuwashtaki mbele. Nitaenda kwa mkurugenzi, nitaenda kwa mkuu wa wilaya, nitaenda kwa mkuu wa mkoa, nitaenda kwa TARURA. Nitataka kujua kwa nini mpaka leo barabara hii iko hivi. Tumekwama wapi? Je, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa amefikisha changamoto hii huko kwao? Ninashangaa sana. Kwa taifa kama Tanzania tuna rasilimali za kutosha, tuna madini ya kutosha, tuna resources za kutosha, tunashindwa kutengeneza barabara ndogo kiasi hiki? Basi kipande kidogo tu cha kodi yetu tuliolipa toka mwaka 1961 kitumike kutengeneza hii barabara. Tukishindwa kuweka mifereji, tumwage kifusi cha kutosha. Kwa hiyo ninatoa rai kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake wote 5. Nataka ndani ya siku 5 waniletee ripoti yao. Wamejiandaa vipi kutatua hii tatizo ndani ya siku 5. Wananchi wanalalamika sana. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye shina hili, ndio mtu namba 1 anayebeba ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye hili shina. Ndio mtu pekee ninayemwakilisha rais kwenye hili shina. Ndio mtu pekee ninayesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye hili shina. Ninatoa rai. Tena nasema ukweli, ninatoa rai. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wake 5 wajipange, watuambie wamewaza nini, wana mikakati gani. Watakapofeli nitachukua hatua kwenda mbele. Naomba taarifa hizo zifike na wananchi wangu naamini tutakuwa pamoja. Si ndio jamani? Si tuko pamoja jamani? Tunataka tutatue hili tatizo. Asante sana, asante sana.
Kwa jina naitwa Mzee Ruben Magoge Nyaisa. Mimi ni mkazi wa mtaa huu wa Mazinda. Hapa tulipo, huu ndio mtaa wa Mazinda ambao ni barabara inayotoka barabara kuu ya kwenda Chanika.
Mazinda ndio mtaa huu wenyewe. Yaani hii barabara Chanika, iko Chanika, kata ya Buyuni. Kata ya Buyuni, mtaa ni Taliani, lakini barabara hii kitongoji hiki sasa ni Mazinda. Kwa hiyo hii ni barabara kama unavyoiona, ingawaji inaonekana kama ni korongo, lakini ilikuwa ni barabara nzuri tu mwanzoni, miaka kama mitano iliyopita ilikuwa inapitika vizuri. Lakini hapa katikati kwa sababu ya wingi wa watu wamejenga huku juu. Maana mimi wakati nahamia hapa barabara hii ilikuwa iko vizuri tu. Sasa watu walivyoendelea sasa kuhamia na kujenga, wamejenga kwenye vyanzo, kwenye uelekeo wa maji. Maji zamani yalikuwa yanapita sehemu zao za asili kwenye mabonde, kwa hiyo maji yalikuwa yanapita huko. Sasa watu wamekuja wamenunua zile, nafikiri wamenunua au wamevamia, kwa hiyo wamejenga zile sehemu. Kwa hiyo wameziba zile sehemu za asili ambazo zilikuwa ni uelekeo wa maji. Kwa hiyo matokeo yake sasa maji wameyaelekeza kwenye barabara hii ya mtaa. Hilo ni moja. La pili, kwa kule juu kama ulivyoenda ndugu mwandishi wa habari, mwanzo wa barabara hii sasa inakotoka huku juu ambako ni nyuma yangu. Kule ni muunganiko wa barabara hii ya mtaa wa Mazinda na barabara ya Buyuni ambayo inapitia sekondari ya Buyuni inakwenda Nyeburu. Ni barabara kubwa iko chini ya TARURA. Sasa hiyo barabara huwa inapata bajeti yenyewe, na bajeti yake walitengeneza mwaka jana, nafikiri ni bajeti ya mwaka jana au mwaka juzi, wametengeneza mitaro kuanzia barabarani, barabara ya Chanika mpaka shule ya sekondari Buyuni. Kwa hiyo pale sasa hivi panapitika vizuri, lakini ukitoka pale sasa kuendelea mbele mpaka kwenye mchepuko huu wa barabara yetu sasa, barabara nayo iko ovyo, maji pia yanasambaa sehemu mbalimbali, ambako ndiko sasa watu wengine ambao wako jirani pale na kwenye mchepuko huo wanayaelekeza maji sasa. Kila mtu anapambana kwake, anayaelekeza maji kupitia hii barabara sasa. Kwa hiyo maji yanatoka huko ni mengi, make kwa nyuma huko kwa mbele kuna msitu wa Kisarawe. Kwa hiyo mvua zinanyesha nyingi sana huko. Kwa hiyo unaweza kukuta mvua zimenyesha huko, hapa hakuna mvua, lakini unashangaa maji yanakuja yanapita. Kwa hiyo maji ni mengi na unaweza kuona hata wigo huu wa barabara nyumba hii. Ikiwezekana hata tukae nao wananchi, tuwaambie changamoto ni nini. Wale waliojenga kwenye vyanzo vile vya maji, ile mikondo ya maji, ikiwezekana wabomolewe, waache nafasi maji yapite zile sehemu zao za asili. Sasa hii
Na viongozi wa serikali walisha kufika, na kama walifika mliwaeleza jinsi ambavyo mnaongea?
kila leo tunawaeleza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa anajua hili swala. Sasa sijui kama labda linamshinda kulingana na ukubwa wake, siwezi kuelewa, lakini diwani naye anajua. Mimi nafikiri hii barabara hii, haya maji wanajua, wanaona na wanaona kabisa. Sasa hebu imagine mvua leo, labda ungekuja siku ambayo mvua zimenyesha ukayaona haya maji, ndugu mtangazaji, ndio ungesema kweli hili ni tatizo, kwa sababu maji yanakwenda, unaiona hiyo barabara ni ya kwenda Chanika hiyo, Pugu Kajiungeni Chanika, maji yanapita yanavuka, yani yanavuka barabara kabisa na mchanga, yanakwenda upande wa pili. Alafu magari inakuwa ni shida. Na ajali juzi, ajali imetokea hapo, watu karibu mara mbili, boda boda kagongwa, watu wakagongwa. Alafu kwa pembeni maji mengine yanayofuata barabara sasa kwa kushoto kwenda kushoto, kama unaenda Gongo la Mboto, yamechimba, yameanza kuchimba. Nafikiri ukienda pale utaona yamechimba, yanaanza kuchimba.
Naitwa Tatu Jalala, jina langu la biashara Dati Pub. Yaani hili bonde tangu mvua zimeanza kunyesha, yaani biashara kwangu imekuwa ngumu sana, tena nimeshuka hadi msingi. Sababu ile mvua imenyesha wiki nzima, bonde ni kubwa, maji yanapita, hata njia pa kupita hakuna. Hamna hata mteja mmoja anayevuka kuja kwangu kuchukua kinywaji chochote kile. Yaani imeniangusha mpaka dakika hata sijui napata msaada gani, hata sijui nafanyaje. Biashara ni hakuna, wateja wamekata kwa sababu ya bonde ile kupita, wengine hawawezi. Mtu kashalewa ataweza kuvuka bonde ile kweli? Yaani ni changamoto, ni yani linatusumbua kwenye kutafuta riziki.
Na wateja wako walikuwa wanakuja na magari?
Wanakuja na magari, hawezi mtu kupita gari, hawezi kupita bodaboda, hawezi kupita chochote kile. Ikawa tena wateja siwaoni, wamekata, bonde limejaa maji, mimi mwenyewe kwenda nyumbani shida. Nilifikia sasa nalala pale counter nashindwa kuvuka.
Na uharibifu huu umetokea kwa muda gani?
Changamoto ni uharibifu barabara tangu muda mrefu ni changamoto, lakini mvua ilivyokuja ndio imezidi kuongezea.
Zamani kidogo alikuwa anapita pita nani pikipiki zinakuja hapa zinaniungisha. Sasa mvua ilivyoonyesha ndio uone hata ile baskeli
Ilishawahi kutengenezwa na serikali au ni juhudi zenu?
haijawahi kutengenezwa hata siku moja.
Lakini
Wananchi tu ukaeka kiroba, ukaeka mwaga mchika mwaga mzee mcha nani niko kwake anajua ile bonde litamfikia anatengeneza kidogo yani hivyo. Lakini kwa changamoto kusema serikali ije ifanyie kazi, tunaidiwa bora atatengenezwa, atatengenezwa, atatengenezwa.
ni
Lakini imekuwa changamoto.
barabara rasmi ambayo inatambulika na serikali
Inatambulika sababu ni barabara kutoka barabara ni moja kwa moja inapandisha hadi kwenye shule juu. Kuna mashule huko juu, kuna mahospitali huko juu. Kwa ni barabara ambayo ingetengenezwa ingesaidia wananchi.
na wanafunzi wanapita hii barabara.
Wana hasa ilivyonyesha mvua wanafunzi akawa waendi hadi shule. Sababu hii ndio njia kubwa.
Mvua ikinyesha labda hali inazidi.
Inazidi, siona mashimo kaka, yaani ni tabu, ni shida. Kama mgeni usiku ukimwelekeza hawezi kupita njia.
Waambie wenye mamlaka sasa waweze.
Wenye mamlaka, serikali tusaidieni hii barabara itengenezwe na sisi tupate kufanya biashara ili familia zetu tupate kuwasomesha watoto. Sababu hii barabara nishakuwa ni mbovu. Sisi tuliwekeza biashara pembeni pembeni, hatufanyi biashara. Maisha yamekuwa magumu, tunasomesha watoto, hali imekuwa ngumu. Tusaidieni changamoto barabara tutengenezeeni.
Kuwa sisi kasma ya kutengenezesha barabara hii hatuna, ila isipokuwa kwa kipindi hiki kila mwenye nyumba atetee sehemu yake ili asiweze kupata athari kubwa. Hayo ndo majibu ambayo tumeyapata.
Na mnataka hii barabara labda changamoto gani iondolewe sasa?
Sisi barabara hii kwanza tunataka hii barabara kwanza tunaitaka iwe chini ya TARURA, alafu tuweze kupanuliwa barabara na kuwekewa mifereji pembeni ili kusudi hata maji yakija yapite pembeni ili barabara iweze kuwa salama.
Kwa majina naitwa Husna Sefu, ni mkazi wa Mazinda. Mimi kero yangu ni hii barabara. Barabara Mazinda iko katika mtaa wa Taliani.
Mazinda iko wapi?
Kero yangu ni barabara hii, barabara yetu hii. Ina kero kubwa sana. Kwanza hapa ukiwa mfano na mgeni wako anatoka barabarani kule, unataka kumleta huku nyumbani, ni changamoto, akiwa na usafiri huwezi kupita. Barabara ina kero, ina kero, ina kero. Mpaka nyumba zinafanya kuchimbika na maji yanavyotiririka kutoka huko juu. Watu kule wameziba, maji hayapiti sehemu yake, wameziba maji hayawezi kupita kwenda alikoelekezwa. Kwa hiyo kero yetu ni kubwa, ni barabara. Tunaomba tutengenezewe barabara yetu ikawe vizuri, itengenezwe kama ile iliyopita kule inaelekea barabarani kule kutoka Buyuni sekondari kule. Kero yangu kubwa ni hiyo barabara tu.
Na we ni mkazi kwa muda gani hapa?
Mimi mkazi kwa muda wa miaka 9.
Mwanzoni hali ilikuwaje?
Mwanzoni hali ilikuwa ni nzuri, sio mbaya sana kama sasa hivi. Mwanzo hali ilikuwa nzuri. So yani sasa hivi ndio imezidi kuwa mbaya mbaya mbaya. Kiasi kwamba yani hata ukiwa unataka kushuka kwenda barabarani, mfano kipindi cha mvua, huwezi kutembea. Ni maji ni mengi, ni mengi, ni mengi.
Na mnatumia usafiri gani mpaka kuja huko ambapo mnaishi?
Kutoka barabarani. Kutoka barabarani natumia mimi usafiri wangu saa nyingine natumia tu kwa mguu, pikipiki haiwezi kupita hapa wala gari haiwezi kupita.
Na wenye magari hasa inakuwaje sasa? Kipindi mvua inanyesha na barabara hamna, wanafanyaje?
Kipindi mvua inanyesha, kipindi mvua inanyesha mtu hawezi kuja na gari. Inabidi sasa gari aiache kule barabarani, ndio atembee kwa mguu aje paka huku.
Kwa jina kamili mimi naitwa Somoe Jafari Omar Mwinchande. Tuna kero ya barabara hii. Barabara ni kubwa, mvua ikinyesha inakuwa ni mto mkubwa, na mimi ni mfanyabiashara, wateja wanashindwa kufika kwenye biashara yangu kwa kero ya barabara. Naomba na naomba wakazi wa barabara hii, tuna kero kubwa sana, tunaomba mtusaidie viongozi, ikiwemo mjumbe, mwenyekiti, diwani na viongozi wengine, mkuu wa wilaya, tunaomba mtusaidie kero hii. Amina, na nashukuru sana.
Na kuna kiongozi yote alishawahi kuja kuona changamoto hii?
Kuna kiongozi alipita ila mimi sikuweza kuwepo.
Na kwa taarifa labda alisemaje kuhusiana na hii changamoto?
Ilisemekana tutashughulikiwa barabara hii
Na changamoto hii imedumu kwa muda gani? Naona barabara ni mto na inaonekana ikiwa na kukiwa kuna mvua haipitiki kabisa.
kabisa wazi.
Kwa wastani hii barabara kwa wastani imeanza kuharibika sana ndani ya miaka miwili hii. Wenzetu barabara ya nyuma wameziba maji, njia wameziziba, kwa maana maji ya kule kwao yote yanarudi huko kwetu. Kwa maana imekuwa ni mto. Hata huu mti wa simu hapo utaweza kunini? Mti wa umeme, nguzo ya umeme inaweza ikadondoka kwa baadaye.
Na nyinyi wenye nyumba karibu na hii barabara inaonekana inachimbika na inaenda kuathiri nyumba zenu, labda wasiwasi upo kiasi gani?
Tuna wasiwasi mkubwa sababu ndio makazi. Ndio makazi yetu. Sasa yakisha tetereka inakuwaje baba?